King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba amewaacha watu kwenye mataa ama amewaacha watu wengi na maswali mara baada ya kuposti picha ya zamani akiwa yeye Diamond Platnumz pamoja na Berry Black. Watu wakawa wanajiuliza imekuwaje Alikiba amemposti Diamond Platnumz? Vipi kwani kuna nini kinaendelea? Picha hii ameiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Snapchat ambako huko mara nyingi amekuwa free sana. Mara nyingi unajua Alikiba huaga posti story nyingi ama picha nyingi zinazomhusu ama vitu vingi ambavyo anavifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mara nyingi amekuwa akiutumia mtandao wa Snapchat kuposti kila kitu ambacho huwa anakifanya. Yaani mara nyingi akiwa nyumbani anaweza akajisnap, akiwa sehemu fulani anaweza akajisnap ama akaposti picha ambazo huwezi ukakutana nazo Snapchat. Sasa siku ya leo ama usiku wa kuamkia leo, King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ameshare picha hiyo ambayo inamuonyesha akiwa na Diamond Platnumz pembeni, na kipindi hicho Diamond alikuwa mwembamba, lakini pia Diamond naye alikuwa mwembamba. Nadhani kipindi hicho Diamond ndo alikuwa anajitafuta tafuta, yani alikuwa bado hayupo kwenye ile piki ambayo Alikiba alikuwa nayo. Unajua Alikiba ni msanii ambaye amekuwa kwenye piki kwa muda mrefu sana. Yani kipindi ambacho Diamond anajitafuta, Alikiba tayari alikuwa wa moto. Na ukitazama hii picha unaweza kuona ni kiasi gani wawili hawa walikuwa wana vibe, yani walikuwa fresh. Hebu angalia hii picha Diamond alivyokuwa amekaa huko pembeni, walikuwa wanakula mishkaki. Yani hapo kulikuwa hakuna uadui, kulikuwa hakuna kusemana na nini, hakuna unafiki kwa sababu mpaka wamekaa wanakula mishkaki na vitu kama hivi, inamaanisha amani ilikuwepo. Lakini pia kwa haya maneno ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na wawili hawa kuwa na bifu, mimi personally naona kama hawana bifu, bali kuna ile tu ushindani wa kibiashara, kwa sababu niliwahi kumsikia Mange Kimambi anasema kuwa Alikiba asije akakubali kuelewana na Diamond, kwa sababu ikitokea kama akaelewana na Diamond kibiashara, basi Alikiba anaweza akapotea. You understand? Kwa hiyo somehow unaweza nikaona Diamond na Alikiba hawana bifu, bali ni ile ushindani wa kibiashara. Mimi naamini hata wakikutana leo wanaweza kaongea wakapiga story, kwa sababu mpaka Diamond, I mean Alikiba kuposti hii picha akiwa na Diamond alafu ni ya zamani, kidesign kama alikuwa anakumbushia ile TBT na nini kwamba huyu mimi mwanangu bwana. Na mpaka amepost, unajua atakuwa ameshakaa amefikiria sana, watu wataonaje, watachukuliaje. Kwa hiyo nadhani it is great, na hii inaonyesha kuwa Alikiba na Diamond hawana bifu, bali bifu ambalo lipo ambalo si bifu ni ushindani tu wa kibiashara. Kila mtu anataka biashara yake iwe juu, na of course hii bifu ambayo inasemekana ipo kati ya Alikiba na Diamond naona kama inamfavor sana Alikiba, kwa sababu Diamond ndiye ameshavuka. Unajua Diamond sasa hivi anapambania soko la kimataifa na Alikiba yeye kiukweli, yani tukiongelea ukweli kabisa, ukweli kweli, Alikiba naona kama bado amestiki kwenye soko la hapa nyumbani, you understand? Kwa hiyo hatuwezi kusema sasa hivi Diamond anashindana na Alikiba. Sasa hiyo mimi hapa na